Waziri wa Utalii Najib Balala amesema kwamba ataunga mkono juhudi zozote zile zinazonuia kuleta mabadiliko katika kivuko cha feri. Akihutubia wadau katika sekta ya utalii katika hoteli moja mjini Mombasa hapo jana jioni, waziri huyo amekiri lazima juhudi ziimarishwe katika kukabiliana na kero hilo katika kivuko hicho. Aidha, amesema kwamba hitilafu za mara kwa mara za feri zimeathiri shughuli za kiuchumi kati ya Kenya na nchi jirani ya Tanzania, sawia na kudidimiza sekta ya utalii katika eneo la Pwani Kusini. Akiutaja mradi kama ule wa barabara ya Dongo Kundu na azimio la ujenzi wa daraja katika kivuko hicho cha feri cha Likoni kama baadhi ya miradi ambayo iwapo itatekelezwa basi itakuwa imeboresha hali hiyo katika kivuko hicho.
Hassan Joho has a plan. We will complement that plan with the national government and have one plan as a country so that we can be able to resolve our problem. I'm going to spearhead this. There is no shortcut to avoid the construction of Likoni Bridge. It must be constructed.